E bwana, maisha ya wanadamu duniani yanaweza kukadiriwa kuwa mafupi zaidi ikiwa tutayalinganisha na urefu wa maisha ambao wanyama wengine wanayo ama wanayaishi. Sasa wakati wanadamu wana wastani wa kuishi miaka takriban 72 hivi, na hii ni kulingana na shirika la afya ulimwenguni, yani WHO. Utafiti ambao unaendelea kuufanya ni kwamba kuna viumbe kadhaa kwenye sayari hii ambao hawafi kabisa, yani hawafi kabisa, lakini pia wengine wanaweza kuishi maelfu ya miaka. Can you imagine? Wanasayansi wanajaribu kujua ni kwa nini wanyama wengine wanaishi kwa muda mrefu, lakini pia wengine kwa nini wanaishi kwa muda mfupi, wakijaribu kufichua siri mbalimbali ambazo watayapatia majibu. Endapo watayapatia majibu, basi wamepanga kupandikiza hizo siri kwa mwanadamu ili naye pia awe na uwezo wa kuishi miaka mingi zaidi, miaka buku tunasema. Inawezekana hili swala wakilikamilisha tu, yani wakikamilisha huu utafiti lazima waanze na mimi. Nani asiyetaka hiyo miaka? Anyoshe mkono juu tumuone. Tuache utani kabisa kwenye hili. Kupitia simulizi za Mwananchi na Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri. Utaratibu mzuri kabisa kila siku ya Jumatano na kufahamisha simulizi nzuri nzito zenye siri zilizofichika ndani kabisa. Huenda unazijua lakini kwa juu juu tu. Shughuli yangu kubwa ni kuichimba na kukuletea ripoti ambayo imekamilika kabisa. Acha nikukabidhi baadhi ya wanyama ambao wanaishi kwa muda mrefu zaidi. Hii haujawahi kuisikia kabisa. Kuna samaki anaitwa jellyfish, na nipata vizuri. Na sio jellyfish peke yake ambaye labda unamfahamu, ni jellyfish Turritopsis dohrnii. Huyu jellyfish bwana ni aina ya samaki. Hana ubongo, hana moyo. Amini usiamini. Na huyu ndo samaki pekee ambaye anadhaniwa kuwa ni kiumbe asiyeweza kufa duniani. Yeye akizaliwa ndo ntolee hiyo. Swala la msiba, swala la kifo chake hakiwezi kusikika tena. Utaondoka wewe, yeye atabaki. Anaishi kwenye maji ya kitropiki huyu samaki aina ya jellyfish. Lakini pia utafiti umeshawahi kufanywa na wanasayansi wakubwa sana, na walithibitisha kwamba jellyfish kifo chake hakisababishwi na uzee au maradhi sijui nini, hapana, kwa sababu yeye anaishi hadi umri fulani halafu wanaanza kuwa wadogo tena. Sijui unanielewa vizuri. Yani anaishi, mfano anaweza akaenda mpaka miaka 100 hivi, afu akaanza kurudi mdogo mdogo, anaanza kurejea 99, 98, 97, anagonga tena mpaka moja, anarudi kabisa kwenye asili yake ya kwanza, halafu anaanza kuhesabu moja. Maajabu, samaki aina ya jellyfish huyo ndo wa kwanza ambaye tunamtazama kwa siku ya leo. Na kutoka hatua hiyo ya kuwa mchanga zaidi, anaanza tena kukua upya kabisa. Na kwa bahati nzuri hakuna kikomo cha idadi ya nyakati ambazo wanaweza kufanya hivyo. Yaani huyu samaki anaweza kafikisha hata miaka 200, akarudi akaanza moja tena. Zamu hii akaamua kupiga mpaka 300, akarudi akaanza moja tena. Na mara nyingine anaweza akafanya tu sifa, akajipa mwaka mmoja, akarudi akaanza mwezi sifuri. Sijui unanielewa vizuri. Wana uwezo wa kufanya hivyo hivyo kabisa. Kwa hiyo kiumbe huyu ana uwezo wa kuishi idadi ya miaka isiyo na kipimo. Anaitwa Jellyfish Turritopsis dohrnii. Unanipata vizuri? Yes, nafasi ya pili inakamatwa na papa wa Greenland. Waingereza wanamuita Greenland shark. Unanielewa? Huyu ni papa wa Greenland ambaye anaishi katika kina cha chini zaidi. Kuonekana ni nadra sana Greenland shark. Anaishi kina cha chini zaidi cha bahari ya Arctic na anatoka familia ambayo inajulikana kisayansi kama Somnios. Hii ndo familia yake. Sasa huyu papa huwa anakuwa mpaka sentimita 0.5 kwa kuongezeka zaidi mpaka moja kwa mwaka. Sijui unanielewa vizuri. Na anaweza akakua hadi urefu wa futi 24. Can you imagine? Anaweza kuishi majini, yani kwenye maji ama baharini kwenye kile kina kirefu zaidi pekee kabisa. Unakuta wachache sana huko. Na ni papa pekee anayeweza kuvumilia joto la Arctic mwaka mzima. Unajua Arctic kuna joto la kipekee sana, digrii zaidi ya 7 mpaka -2. Na hili ni la kushangaza sana kwa sababu sifa za papa ama papa wengi huwa hawastahimili kuishi kwenye mazingira ambayo yana joto ambalo wakati mwingine linazidi centigrade 40. Tunaenda kitaalamu zaidi, hasa tukirejea kwenye miaka ambayo anaishi papa wa Greenland ama Greenland shark. Anaishi miaka 100 na akijaliwa na Mwenyezi Mungu anaweza akaenda mpaka miaka 200. Wewe unagusa lini hii miaka? Sasa hii ndio miaka ambayo papa huwa anaishi, papa wa Greenland, na ndio kiashiria kikubwa kwa papa. Kiumbe huyu hachagui chakula. Hii ndo good news kutoka kwake. Yaani yeye akikutana na wewe anakukula, akikutana na majani anakula, akikutana na samaki mwenzake anakula, akikutana na bati anakula. Hachagui chakula, anakula viumbe hai, chochote anachokutana nacho. Umri wa juu kabisa wa papa wa Greenland unaweza kuthibitishwa mpaka kufikia miaka 392, miongo ya kutosha kabisa. Nafasi ya pili, Papa wa Greenland ama Greenland Shark. Kupitia simulizi za Mwananchi, nafasi ya tatu inakamatwa na nyangumi wa bowhead. Unanielewa? Tunazungumzia viumbe ambao wana uwezo wa kuishi miaka mingi zaidi ama kutokufa kabisa. Huyu nyangumi wa bowhead ana sifa nyingi sana. Kwanza ana sifa ya kuwa mamalia. Huyu ni mamalia ambaye anaishi kwa muda mrefu zaidi kwenye sayari. Unaelewa eh? Sifa ya kuwa mamalia anayeishi kwa muda mrefu zaidi kwenye sayari zinaenda kwa nyangumi anayefahamika kwa jina la bowhead, anayejulikana pia kama nyangumi wa Arctic. Ehe. Sasa wengi wao, yani wengi wa hawa nyangumi wanaaminika kuwa na zaidi ya miaka 200, yani zaidi, sio 200, zaidi ya miaka 200. Wakati wa zamani zaidi alishawahi kufanywa utafiti, yani yule mkongwe bibi yao wanasema alikuwa na umri wa miaka 211. Sasa ndo kama yeye aliweka kikomo hivi miaka 211. Kwa hiyo wanaofuata wanacheza kwenye 200 hapo, 205, kazidi sana 210, lakini bibi yao yule ashafikisha 211. Nyangumi hawa wana genes kitaalamu, baadhi ya seli fulani katika mwili wao ambao inaitwa ERCC1 kitaalamu zaidi, na hii gene huwa ina uwezo wa kutengeneza DNA ambayo imeharibika mwilini. Can you imagine? Unapata dili hili, sema ndo anaishi mbali mbali balaa. Kwa hiyo samaki hawa hawana magonjwa mabaya kama saratani, sijui magonjwa ya moyo pamoja na mishipa, na ndio maana wataalamu, yani wanasayansi, wanajaribu kuwatafuta wa viumbe ili tuone namna gani tunaweza tukatumia hizo genes ama seli ambazo wanakuwa nazo kwenye miili yao, kwa sababu huyu samaki ana vitu ambavyo vinamsaidia yeye kutopata magonjwa ndani yake, yale magonjwa ya ajabu ambayo kibinadamu huwa yanatuondoa kabisa, yani ukilipata lazima uamshe, lakini yeye ana dawa kabisa mwilini, yani ana dawa tayari inaitwa ERCC1. Sawa, tumemaliza na nafasi ya tatu, moja kati ya viumbe ambao wana uwezo wa kuishi miaka mingi zaidi duniani. Nafasi ya nne ni samaki wa koi. Huenda ukawa ushakutana na hili jina, samaki aina ya koi. Ni samaki wadogo sana wa kufugwa. Hii ni kwa ajili ya mapambo, yani anafugwa kiurembo urembo. Samaki wa zamani zaidi wa spishi ya koi alikufa akiwa na miaka 226. Yani wewe mfugaji unaweza ukamfuga alafu ukafa wewe, akafa mwanao, akafa mjukuu, samaki unayemfuga akabaki. Huyu alifugwa na alifikisha miaka 226 Japan. Historia inatuambia hivyo. Ilikuwa ni mwaka 1977, zamani kidogo. Kwa wastani samaki hawa wanaishi miaka 40 mpaka 50. Hii ni kwa wastani, yani hawa sasa hivi, lakini wa kipindi kile alifikisha miaka 226. Wa kipindi hiki kwa ajili ya mapambo mapambo na utaratibu mwingine ndo anafikisha miaka 40 mpaka 50. Kwa hiyo unaweza ukazaliwa sasa hivi au ukamnunulia mtoto kama zawadi ambaye amezaliwa, ukamwekea hapo kama mapambo samaki wake kadhaa. Samaki wanakuwa kiumri. Sio kwamba liumbo na lenyewe linakuwa kubwa, umbo labaki dogo dogo tu, lakini ndo kana survive miaka ya kutosha. Kwa hiyo mtoto uliyemnunulia zawadi akajikuta anakuwa, anaenda shule, anaoa, anapata watoto, anapata wajukuu, miaka 50 ndo samaki ambaye ulimnunulia zawadi kwenye birthday yake ama siku yake ya kuzaliwa, na yeye anaondoka. Kwa anaweza akaondoka pia na mtu ambaye alimlea. Nchi ya jamii hii ndogo ya samaki hawa kwa kawaida ni China, unajua, lakini samaki huyu alipata umaarufu zaidi nchini Japan ambapo alikuwa sana na kufikia miaka 226. Wajapani walimpa jina la Hanako kwa kuwa mtu mmoja maarufu sana. Mara ya kwanza samaki wa koi waliliwa, baadaye walianza kuhifadhiwa nyumbani kama samaki wa mapambo baada ya kuona mbona kama wana mvuto, wanavutia, wana rangi nzuri na vitu kama hivyo. Nafasi ya tano leo inakamatwa na kobe wakubwa, wanaitwa kobe wa Galapagos. Kobe wakubwa wanajulikana zaidi kwa visiwa maarufu vya Galapagos, lakini pia wamekuwa wakizingatiwa kama ni moja kati ya viumbe hai zaidi duniani, na kwa hivyo kwa kuwa wao ndo viumbe wenye uti wa mgongo walio na maisha marefu zaidi, wastani wa miaka 200 kobe huyu anaishi. Unaweza kaelewa. Mwaka 2006, ni kurudishe nyuma kidogo, kobe wa kiume aliyekuwa anaitwa Adwaita alikufa bahati mbaya, bad news, akiwa na umri wa miaka 255. I say. Na alifia Alipore, sehemu moja ambayo alikuwa anapatikana huko. Aliishi kwa lishe ya matawi ya ngano, karoti alikuwa anakula sana sana, alikuwa anapiga salad, alikuwa anapiga mkate, nyasi pamoja na chumvi, ndio vilivyomfanya aishi umri mrefu hivyo. Inasemekana kwamba kobe huyu wa kiume mwenye uzito wa kilo 250 alipewa zawadi kwa Lord Clive, huyu ni mwanzilishi wa dola ya Uingereza nchini India. Sasa kawaida ya uhai kwa wastani kabisa wa kobe hawa ni zaidi ya miaka 150 mpaka 250. Nafasi ya sita inakamatwa na samaki wa Rogeye.
Samaki wa Rogeye. Rogeye rockfish ni moja wapo kati ya samaki wakubwa zaidi ambao wanaishi na wanaishi kwa takriban miaka 205. Samaki hawa hupatikana katika bahari ya Pacific kutoka California hadi Japan. Unaelewa? Wana uwezo wa kukua hadi inchi 38 kwa urefu. Pamoja na hayo yote kuna hatari ya kutoweka pia imeongezeka sana kwa spishi hawa na kusababisha kampeni nyingi ya kuwahamasisha watu kuhusu umuhimu wa kuitunza ama kuwatunza samaki hawa wa Rogeye. Umenipata vizuri? Simulizi ya leo nzito kubwa kuliko, imekuacha mdomo wazi. Wewe unaishi miaka 70 na ngapi? Kuna kiumbe cha ajabu kwenye maji huko, gonga miaka 250, alafu mwingine hafi kabisa, yani anaamua yeye kutokufa, ni maamuzi yake kutokufa. Hizi ni simulizi za Mwananchi. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Please hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kwa simulizi inayofuata Jumatano ijayo, wala usikose, mzigo mzito unakuja.